Leo nahitaji nikuonyeshe misonobari. Huu ni mti wa msonobari na huu ni msonobari mweusi. Na kawaida msonobari, kuna misonobari ya aina nne, takriban ya aina nne. Kuna misonobari mweupe, kuna misonobari mifupi, kuna misonobari meusi. Sasa huu ni msonobari mweusi na una asili ya kutoa mafuta kama unavyoyaona. Mafuta yake yapo kama ubani ya kiganda. Sasa haya mafuta yana msaada sana kwa wale ambao wenye changamoto ya vipele, majipu au michirizi au makovu. Kwa hiyo wale wengi ambao wenye changamoto ya kuumwa afu akawa wanatokwa na mabalanga au wanatokwa na majipu au wanatokwa na changamoto ya ngozi. Sasa haya mafuta ukichanganya na ukiyayayusha, ukiweka kwenye mafuta ya nazi au mafuta ya kitunguu saumu au mafuta ya mdalasini, ukiyayayusha huwa yana msaada. Ukiyayayusha na ukiwa unapaka sehemu yenye shida, yana msaada mkubwa sana. Kwa nini? Kwa sababu tu kwamba yana kiwango kikubwa cha beta pinene. Beta pinene ni kemikali ambayo mara nyingi hupatikana kwenye baadhi ya miti au kwenye baadhi ya mimea mbalimbali, hasa kama vile mlimao au kama vile mchungwa au kama vile mchenza. Hii beta pinene huwa kemikali yake huwa inatoa harufu nzuri na ina kawaida ya kutoa mafuta yake yana kawaida kutoa hiyo michirizi mbalimbali. Lakini vile vile kwenye magome yake huwa yana msaada mkubwa sana, haswa kwenye kutibu magonjwa mbalimbali, yale magonjwa sugu kama vile kaswende, UTI, gono, kichocho, hata vile wale ambao wenye shida ya uvimbe kama vile tezi, fibroid, mayoma tunazungumzia. Lakini vile vile hata wenye uvimbe wa goita huwa una kawaida ya kutibu, kwa sababu una kemikali vile vile inaitwa limo linene. Kuna kemikali inaitwa limo linene. Hii limo linene ni kemikali ambayo huwa ina msaada mkubwa kwenda kuua baadhi ya bakteria, virusi, lakini vile vile inapambana na changamoto mbalimbali sugu. Hata watu wenye ugonjwa wa malaria sugu huwa ina msaada mkubwa sana kwenye swala zima la kitiba. Sasa hizi kemikali ni kemikali ambazo hazina madhara, tunaita organic chemical. Hazina madhara kwa mtumiaji, isipokuwa kwamba unatakiwa upate maelekezo kutoka kwa wataalamu na namna ya kuweza kutumia ujazo wake kwa muda maalum wa matumizi yake. Kwa hiyo wewe ambaye inawezekana una changamoto mbalimbali, na kusitumia huu mmea wa msonobari, una msaada mkubwa sana wale ambao wenye changamoto ya magonjwa sugu. Kwa hiyo wewe ambaye inawezekana uko maeneo yako unayoishi, upo barazani kwako, kwa wale mara nyingi inapendwa sana kupandwa kama mashuleni, ama inapendwa kupandwa maeneo mengine, maeneo kama vile kwenye viwanja vikubwa vikubwa. Lakini vile vile yale mafuta yake unaweza ukachoma ukafanya kama ubani kwa watu ambao wenye usingizi mbaya. Yaani mtu analala usiku anaota kuna jinamizi, ama anaona kabisa kwamba analala kwa dhiki, kwa shida. Ukichoma, ukijifukiza, nayo inaondoa mapepo mabaya, inaondoa vitu vibaya. Lakini vile vile hata mauzauza, kama kuna vitu vinatembea kwenye nyumba, nayo inaondoa vile vile. Umegawanyika kwenye tiba mbalimbali sana. Yaani una sifa kubwa ya kitiba sana. Hata ukija kwenye upande wa kisihiri, yani kwenye upande wa kichawi, wale ambao wenye kufanyiwa mambo ya kibaya, kiubaya, ukiutumia yale mafuta yake yaliyoganda, ukichoma ama ukiweka kwenye mchanganyiko wa mafusho mengine ama kwenye nyungu yako, kuna mabadiliko makubwa baada ya kutumia utayaona. Na nikukumbusha kwamba mimi katika tiba ni mtaalamu Mandai, na kama una changamoto zozote unaweza ukanipigia. Namba yangu ni 0745 900 600. Wale ambao wako nje ya nchi, anza na alama ya kujumlisha 255 745 900 600. Nikutakie siku njema, lakini pia nikutakie afya njema. Bye bye.